Ni aje bro?
Safi bwana, ndugu yangu.
Wanakuita nani hapa?
Wananiita Innomaasai One, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Bwana, ndo tumeingia msibani hapa kwa rafiki yangu na ni ndugu yangu pia, Nezo B.
Nezo B utamkumbuka kwa kipi? Nini kubwa sana kitakufanya mkumbuke Nezo B?
Nitamkumbuka kwa mengi kwa sababu ni mshikaji wangu, alafu ni mtu aliyeniwezesha sana kwenye harakati zangu za mziki. Alinitia moyo kuanzia kipindi cha nyuma. Kuna wakati ilifika nikakata tamaa, lakini kupitia yeye niliendelea kupambana kwa sababu ni mtu alikuwa na moyo wa kuwawezesha wenzake. Hajawahi kuniangusha. Imeniuma sana hichi kitu kilichotokea ndugu yangu.
Taarifa za msiba ulizipokea ukiwa kwenye hali gani? Ulizipokea pokeaje taarifa za msiba?
Kwanza mi nilivyopokea zile taarifa za msiba sikuamini. Baadaye nilipoingia mtandaoni ndo nikaona, ilinisikitisha sana kwa ujumla, niliumia sana kwa sababu ni ndugu yangu sana. Ndio.
Ushikaji wako na Nezo B ulianza muda gani? Mlishawahi kufanya kazi au mshawahi kutafutana hapo katikati mfanye kazi?
Nezo B nilianza naye ushikaji siku nyingi sana. In short, hata juzi kama siku 4 kabla nilitengeneza naye ngoma moja. Sasa yeye hakuwepo. Ikawa mimi nimeshaingiza tu, nimetengeneza vesi, baadaye akaja akaniambia mimi nije kuingiza, yeye atakuja kuingiza chorus. Kwa hiyo vesi tayari nimeshatengeneza, hata kabla hajaenda kuingiza chorus, ndio hivyo nikaja nikapata taarifa kwamba amefariki.
Kwa hiyo ngoma una mpango wa kuiachia au utafanya chorus mwenyewe kwa heshima ya bro?
Ndio, itabidi tu niifanye mwenyewe kwa ajili ya heshima yake. Pia alinifanya niumie sana kwa sababu nilimtegemea kwenye ile ngoma kwa asilimia kubwa sana. Ndio.
Arusha matukio ya kuchomana visu yamekuwa mengi sana. Kwa nini inakuwa hivyo?
Nice, unajua Arusha matukio kama haya yanatokeaga sana, lakini hapa imesikitisha kidogo kwa sababu huyu, yani ili swala lililotokea sio la kumuua mtu, lakini sasa ghafla tu imetokea. Hata mimi mwenyewe sikuamini. Haya matukio mengine yanatokeaga ni usiku, unakuta watu ni wengine ni kwenye pombe, kwenye klabu, ndio yanatokeaga matukio kama haya. Pia nawashauri vijana wenzangu wasiwe watu wa kuchukulia hasira, maana ndio vitu vinavyosababisha vitu kama hivi, watu wanauana. Hasira ndio inasababisha. Ndio.
Nyie kama wasanii mnafanya harakati gani kuhakikisha hivi vitendo vya kuchomana visu vinaisha, especially kwenu nyie wasanii? Kwa sababu nyie ni kioo cha jamii, jamii inawasikiliza nyie.
Ndio, mimi kitu ninachowashauri wenzangu na kitu tunachokifanya kwa sasa, kwanza tuwe na amani na upendo. Ukishamuona mwenzako ni mtu wa fujo, mtu wa kugombana gombana, inabidi tu tuachane naye. Ndio.
Kumbusha jina lako bro.
Mimi naitwa Innocent au Innomaasai One, napatikana YouTube kwa Innomaasai One, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Asante sana bro, pole kwa msiba.
Nashukuru sana bro.
Asante.